Licha ya kuweka vikwazo kwa wingi kwa Urusi, maafisa wa Umoja wa Ulaya wanajadili uwezekano wa kurejesha uagizaji wa gesi ya Urusi kama sehemu ya makubaliano ya amani ya Ukraine, kulingana na gazeti la Financial Times. Suala la usambazaji wa gesi ya Urusi kwa Umoja wa Ulaya limethibitika kuwa tata kwa umoja huo, haswa baada ya Brussels kuongeza juhudi zake za kupunguza utegemezi wa nishati ya bei nafuu ya Urusi kufuatia kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo mwaka 2022. Watetezi wa pendekezo hilo, ikiwa ni pamoja na maafisa kutoka Ujerumani na Hungary, wanasema kuwa kurejesha uagizaji wa gesi ya Kirusi kunaweza kupunguza bei ya nishati ya Ulaya na kuhimiza Moscow kushiriki katika mazungumzo. Shirika la habari la Financial Times limeandika likitoa vyanzo vinavyofahamu suala hilo. Wanaamini kuwa hatua kama hiyo itatoa motisha kwa pande zote zinazohusika kushikilia usitishaji wa mapigano. Taarifa hiyo inaeleza kwamba kuna shinikizo kutoka kwa baadhi ya mataifa makubwa wanachama kuhusu bei ya nishati na hali hii ni njia mojawapo ya kuzishusha, ofisa mmoja aliambia Financial Times. Hata hivyo, wazo hilo limeripotiwa kuwakasirisha maafisa huko Brussels na wanadiplomasia kutoka baadhi ya nchi za Ulaya Mashariki ambao kijadi wamekuwa wakosoaji wakubwa wa Urusi. Wana wasiwasi juu ya kuongezeka kwa mapato ya mauzo ya nje ya Moscow na kurudisha nyuma juhudi za kupunguza utegemezi wa nishati ya Urusi. Hata hivyo, ni jambo ambalo katika kipindi hiki wanajionea aibu kutokana na vikwazo vingi ambavyo wameviweka dhidi ya Urusi baada ya vita vyake nchini Ukraine ambavyo vina nchi za magharibi zilitia nia ya kutokutumia nishati kutoka nchini Urusi, lakini kutokana na ukweli kwamba hali ya maisha katika mataifa mengi katika Umoja wa Ulaya yanazidi kudorora, hasa uchumi wao, wakati huu wanatazama njia nyingine ya kuweza kushirikiana na Urusi katika kununua nishati hasa ya gesi pamoja na mafuta. Moscow imeonyesha shaka juu ya uwezekano wa mpango ulioripotiwa. Umoja wa Ulaya haiwezekani kuwa tayari kuanzisha tena ununuzi wa gesi ya Urusi katika siku za usoni. Na hii ilikuwa ni kauli ya naibu mwenyekiti wa kamati ya nishati ya bunge la Duma, Igor Ananskikh, alikiambia Lenta siku ya Alhamisi. Urusi imerudia kusema kuwa iko tayari kurejesha usambazaji wa gesi kwenda Uropa na imekosoa vikwazo hivyo ikisema kwamba vinasababisha uharibifu zaidi kwa EU kuliko Moscow. Umoja wa Ulaya umekabiliwa na kupunguzwa kwa kasi kwa uagizaji wa gesi ya Urusi kutokana na vikwazo vinavyohusiana na Ukraine na hujuma ya mwaka 2022 ya bomba la Nord Stream ambalo lilikuwa njia kuu ya gesi ya Urusi kwenda Umoja wa Ulaya. Mnamo Januari mosi, Ukraine ilisitisha usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia eneo lake baada ya makubaliano na Moscow kumalizika. Hapo awali gesi ya Kirusi ilichangia takribani asilimia 40 ya usambazaji wa jumla wa gesi. Lakini pia mpango wa nchi za kimagharibi hasa Umoja wa Ulaya waliwaza kwamba ikiwa wataendelea kununua gesi kutoka nchini Urusi, ni wazi watakuwa wakipatia fedha nchi hiyo na kuendeleza vita vyake huko nchini Ukraine, huku wakiwa wanaitetea nchi hiyo ya Ukraine kutokana na vita vya Urusi. Umoja wa Ulaya pia badala yake umeongeza uagizaji wa gesi asilia LNG kutoka nchi kama Marekani na Norway na hivyo kuongeza bei ya nishati. Rais wa Marekani Donald Trump hapo awali alitaka Brussels kununua zaidi LNG ya Marekani, akitishia kutoza ushuru ikiwa hawatazingatia. Bei ya juu ya nishati imeathiri sana uchumi wa Umoja wa Ulaya. Nguvu ya kiuchumi ya kambi hiyo, Ujerumani iliona kandarasi yake ya uchumi kwa mwaka wa pili mfululizo mnamo mwaka 2024 kulingana na data rasmi. Upotevu wa nishati ya Urusi ulisababisha gharama kubwa. Slovakia, moja ya nchi zilizoathiriwa na kusitishwa kwa usafirishaji wa gesi kupitia Ukraine, imeishutumu Kiev kwa kuhatarisha usalama wake wa nishati. Waziri Mkuu Robert Fico ameahidi kupinga msaada wowote wa Umoja wa Ulaya kwa Ukraine ikiwa usafirishaji wa gesi ya Urusi hautarejeshwa. Mwishowe, kila mtu anataka gharama za chini za nishati, afisa mkuu wa Umoja wa Ulaya aliambia Financial Times. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.